Kazi yao ni kuongea tu.
Hey, baba, Baba Tini niliholdiwa vikao, nilikuwa naambiwa vile ni mimi nilituma na pesa mwitia uwe Shira. Samaka anauliza, so what was the motive? What was the intention? Itanisaidia na nini? But umaikai unaangalia watu mpaka unashangaa akili zao ziko wapi?
You don't have to worry about that, yeah. Me, I've been told worse more than that, and I'm still here standing, yeah. Niliambiwa hivyo kuanzia kitambo, and still right now I'm still here standing Sialo. If words tungekuwa tunachorwa kwa migongo yetu maneno, si wengine wetu hatungekuwa, imagine, hatungekuwa penye tuko sahi. So we have to keep on going because we know the kind of people we are. Sometimes we have gone through storms that sisi wenyewe hatungaijua tunaweza pitia, but still here we are, and we have some few people who still, they really care, they are really kind and they're very generous.
That,
Unajua shida ya watu wengine ni wako na mkono fulani gamu hivi, wakiona mtu mwingine amesaidiwa sana ama amesaidika sana, they feel like they should be getting that credit more than that person, yeah. And that is the problem with Kenyans. Like most of the time we don't appreciate these people. We need to, kama wakati si wako si wako tu, until time yako ifike hivi, Mungu atakuja kufungua pia njia kwako tu. So we don't need to feel bad, we don't feel like we should be entitled. Yep. Hatufai kuwa tukuwe entitled. Mimi kwetu baba yangu hata mi sijui kama anakula, lakini niko hapa anasaidia mtu mwenye si familia yangu. I really don't know when was the last time even hata mi niliongea na baba yangu, unaona? Hata pia wananiona tu kwa news sahii, unaona? I've been sacrificing mtoto wangu mwenyewe, hatukuwahi onana naye for like one week, like one week.
yeah.
Sijakuwa nikionana na mtoto wangu hivi macho kwa macho. Hii nyumba nimekuwa kama mgeni. I never used to even, sikuwa nalala. Unaona nilikaa hadi hapa imebomoka juu kugonga gonga kiti kila siku. Kukaa hapa daily kwa wiki siku 7.
I totally I can I can relate.
Hangeweza kufanya kitu kama hiyo. Walikuwa wamezoea wakichangisha pesa wanapewa 50,000, wanapewa 20,000, kuna mwingine anabeba 15. But sasa huko hakunanga kitu kama hiyo sometimes, unaona? So they feel like yo, this time hatuna place ya kuget that credit, tulisaidia mtu.
Bado thank
Sasa tunaweza fanya nini? Juu kijana anakuanga ametulia, wacha sasa tuseme uongo juu yake ndio tuone vile kutakuwa.
But unajua one thing, God chose the right person because ingekuwa some of us would have broken down. And you're one person who's been through all kind of shit, so they need to remember this is one person that was never broken by things that should have broken him before. So saa zingine mi huangalia watu tu, mi nikitukanwa naangalia msee na nauliza, najiuliza, do you understand?